Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Mali. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Mali Abdoulaye Diop amesema serikali ya kijeshi ya nchi hiyo itatumia haki yake ya kujilinda ikiwa Ufaransa itaendelea kudhoofisha uhuru na usalama wa taifa hilo la Afrika Magharibi. Bakari Ubena anasimulia zaidi kuhusiana na hilo.
Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Mali mjini New York, Waziri Abdoulaye Diop alirejelea madai kwamba Ufaransa ilikiuka mipaka yake ya anga na kukabidhi silaha kwa wanamgambo wa Kiislamu ambao wamekuwa wakiendesha mashambulizi kaskazini mwa Mali kwa muongo mmoja sasa. Ufaransa imekanusha shutuma hizo wakati ambapo uhusiano wake na Mali umedorora tangu mapinduzi ya Agosti mwaka 2020 na baada ya kuwaondoa askari wake waliotumwa mnamo mwaka 2013 kusaidia kupambana na uasi. Diop amesema kuna haja ya kuwa na mkutano maalum wa Baraza la Usalama ambao utatoa mwanga kuhusu ushahidi wa vitendo vya udadisi, ujasusi na uharibifu vinavyofanywa na Ufaransa. Aidha, Diop ameendelea kuwa serikali ya Mali yaweza kutumia haki yake ya kujilinda ikiwa Ufaransa itaendelea kudhoofisha uhuru na usalama wa taifa hilo, huku akisisitiza kuwa hatma ya Mali iko mikononi mwa raia wake.
Le peuple malien a décidé de prendre en main son destin. Les Maliennes et les Maliens soutiennent pleinement le gouvernement de transition dans les réformes politiques et institutionnelles en cours, dans les efforts et les actions en cours pour la sécurisation de notre territoire national, dans la protection des personnes et des biens, mais aussi dans la fourniture de services sociaux de base aux populations.
Watu wa Mali wameamua kuchukua hatima yao mikononi mwao. Wananchi wa Mali wanaiunga mkono kikamilifu serikali katika mageuzi ya kisiasa na kitaasisi, katika juhudi na hatua zinazoendelea za kulinda eneo la taifa, katika ulinzi wa watu na mali zao, na katika utoaji wa huduma za msingi za kijamii.
Mwakilishi wa Ufaransa alikanusha tuhuma hizo alizotaja kuwa ni uzushi na kubaini kuwa harakati zote ambazo Ufaransa imeendesha nchini Mali zilifanyika kwa uwazi na kusema nchi yake haijawahi kukiuka mipaka yoyote ya anga. Katika mkutano huo, Diop alikanusha pia ripoti za Umoja wa Mataifa na makundi mengine kuhusu vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyofanywa na jeshi la Mali. Ripoti kadhaa ikiwa ni pamoja na tathmini ya hivi karibuni ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa inawatuhumu wanajeshi wa Mali na mamluki wa Urusi kushirikiana na serikali ya kijeshi kwa kutumia vibaya uongozi na kuwaua raia wanaoshukiwa kushirikiana na makundi ya kigaidi. Diop alitaja madai hayo kuwa hayana msingi na akaonya dhidi ya upotoshaji katika masuala ya haki za binadamu, huku akibaini kuwa kuondoka kwa mamia ya wanajeshi wa kigeni hakutasababisha ombwe la usalama.